Mwelekezi wetu hapa ameanza na kutuambia ya kwamba usiwahi jidharau na usiwahi ona ya kwamba wewe hutafaulu katika maisha haya. Ujue ya kwamba Mungu anajua mipango yako. Basi naye mwimbaji akasema ya kwamba amekuja kwa nyumba ya Mungu na ua mkononi kuipamba nyumba ya Mungu, na nikasikia ya kwamba pia mimi nimepambika. Basi neno lao likasema tumekombolewa, tumekombolewa. Maana kukombolewa na Yesu maana yake wewe ni mtakatifu, umekombolewa kwa ajili yeye alijitolea kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, ili wewe upate uponyaji huo na upate msamaha wa dhambi na upate kuishi maisha matakatifu katika dunia ya sasa. Kwa sababu mpendo wangu, usipoishi maisha matakatifu kwa dunia ya sasa, itakuwa ya kwamba wewe unaelekea kuzimu. Ndio maana neno nasema ya kwamba kuna njia mbili panda, njia mbili. Moja ni pana na wengi wataingia pale, lakini hii nyembamba watakaoingia pale ni wachache, na wale wengi wataingia katika njia ile panda, maana ile njia ina watu wengi sana wanayoipenda na wengi wataingia pale. Na ukiangalia katika mitandao zetu kuna kaklipu kanatembeaga, watu wamebeba mizigo, mwingine amebeba sanduku, mwingine amebeba kila amebeba, lakini pale mbele, katika mbele yao pana njia na vibao vimeandikwa, njia ya kuzimu na njia ya mbinguni. Na unaona mtu mzuri, hata mchungaji anakuja pale amebeba briefcase yake imejaa pesa, lakini akifika pale katika ile njia zile mbili, unaona amesahau njia ya kwenda mbinguni, anaenda njia ile ya kwenda motoni. Yaani tunakumbushwa yaani Biblia huwa inatukumbusha kila mara jinsi tunavyostahili kuishi na jinsi tunavyostahili kuenenda katika maisha ya Ukristo. Basi siku ya leo mimi nimekuja na somo hili la mafunzo kwenye njia, na linafunza hili neno, njia ya kuishi na familia yako ama njia ya kuishi katika ndoa zetu. Maana ndoa zetu ni Mungu mwenyewe alizianza, sio sisi tulizianza. Jinsi unavyoishi katika nyumba yako, mpendo unanisikiza sasa hivi, ya kwamba si wewe ulianza, ni Mungu alianza wakati wa uumbaji wa dunia. Ukisoma neno lako la Mungu vizuri sana, ukianza kitabu cha Mwanzo, inakwambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na hayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hivyo ndivyo neno limeanza. Sasa ukakuta ya kwamba Mungu ameenda akitengeneza na kuumba, akaviumba vitu kwa kunena, lakini alipofika kwa mwanadamu aliongeleshana na wale malaika waliokuwa pale. Basi malaika wale wakaambiana na wakaamua, kama vile mnaweza kuamua kitu ya kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hivyo mpendo wangu na dada yangu unayenisikiza asubuhi ya leo, hauko hapa duniani kimakosa, uko hapa duniani kwa makusudi ya Mungu, na wewe uweze kutimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa nini sheria zilikuja? Hapo mwanzo Mungu alikuwa akinena na watu kwa njia ya unabii. Mungu alikuwa akinena na watu kwa njia ya kutumia manabii wake. Lakini ilipofika mahali mwanadamu alipoasi, Mungu akaanza akaona mwenyewe ya kwamba ni amtume mwanaye Yesu Kristo peke yake ulimwengu huu, ili aje nao watakaokubaliana naye na kuambatana na yeye wataishi maisha ya utakatifu. Na ndipo tunasikia tumeimba wimbo tumekombolewa. Ushuhuda huo wa kuimba huo wimbo ni kwamba umekombolewa. Hautaimba wimbo ukiwa hujakombolewa mpendwa. Lazima ukombolewe kwanza ndivyo uweze kutambua na kutamka mambo haya unayoyasema ya kwamba nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Bwana apewe sifa. Ndiposa sasa nakuja nikwambia kwamba Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji ili uweze kutumika katika nyumba ya Mungu. Maana hakuna nabii mwingine atakayekuja isipokuwa ni wewe. Maana Biblia imetuambia wazi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 33 ya kwamba hakuna nabii atakayekuja kufanana na Musa. Huyo ndiye nabii aliyetenda maajabu. Basi mpendo wangu, tukiingia katika maisha ya sasa, tumekuta ya kwamba watu wengi tumepotelea na kupotoka katika maisha ya kila siku baada ya siku. Mungu alipoumba kila kitu, alimpelekea mtu anaitwa Adamu. Adamu akavipa majina, akakiita kila kitu, akaita jina lake, na vile alivyotamka na kukiita hicho kitu, hata leo, iwe mnyama, iwe mchanga, iwe nini, hata leo hayo majina ndiyo yamebaki. Kama vile walivyoulizana na malaika ya kwamba huyu mtu tunafaa kuumba mtu kwa mfano wetu. Tena akafika mahali akajiuliza mawazo, tunataka tumuumbe huyu mtu anayefanana na yeye ama nasi pia tumgundie huyu mtu anayefanana na yeye, kwa sababu awe msaidizi wake, yaani mwanamke. Basi Mungu akaleta usingizi mzito sana, na alipoleta ule usingizi aliweza kuutoa ubavu kutoka kando ya Adamu ama upande, akamuumbia mwanamke, akampa mwanamke, akamwambia Adamu ndiye huyu. Adamu akamuita mwanamke, akamwambia huyu ni mifupa ya mifupa yangu na nyama za nyama za mwili wangu, maana ametwaliwa katika mwili huu. Bwana apewe sifa. Mpendwa, kwa sababu ya neno hili ninataka kusema ya kwamba watu tutunze ndoa zetu, watu tutunze ndoa zetu. Tunza ndoa yako mpendwa, tunza ndoa yako wewe ndugu yangu, tunza ndoa yako wewe dada yangu ambaye unanisikiza kwa sasa, kwa sababu wewe hauko pale kimakosa, uko pale kwa sababu ya mpango ya Mungu. Hebu sikiza, akampa usingizi, akatoa ule ubavu, akautengeza mwanamke, akampa Adamu. Adamu akamwita mwanamke, akasema ya kwamba huyu ni mifupa ya mifupa yangu na nyama za nyama zangu, ataitwa mwanamke. Basi na neno likasema ya kwamba mwanaume na mwanamke watawaacha baba yao na mama yao, wataambatana na watakuwa mwili mmoja, na hawatakuwa wawili tena, watakuwa mwili mmoja. Mpendo wangu, mahali ulipo pale unanisikiza, umeoa ama hujaoa? Ikiwa hujaoa, siku yako itafika, utapata mke. Jua ya kwamba huo ni ubavu wako. Ikiwa umeolewa ama umeoa, una mume na mume kwa nyumba hapo, jua ya kwamba kila mtu ana umuhimu na mwingine. Cha muhimu hapa ni kutunza hii maendeleo ya jamii, maana jamii hii lazima iendelee. Katika harakati ya kuishi maisha ya dunia hii, lazima tuwe na sheria ya kusema ya kwamba huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, na heshima iwe pale. Mpendo wangu, kutunza ndoa si jambo rahisi. Kuwa vile huko mpendo, umeishi miaka 20, miaka 5, mwaka mmoja, miaka 2, sio jambo rahisi. Na hapa ndipo nataka nikuambie mpendwa, tumekuwa tukiambia watu ya kwamba wao mbarikiwe sana, wao muishi kwa amani, wao mpate watoto, wao mkuwe tajiri, lakini tukakataa kuambia jambo fulani hapa. Pana changamoto. Pana changamoto mpendwa katika maisha ya ndoa. Pana changamoto sana katika maisha ya ndoa na hata katika kusingiziana. Mambo yanakuwa ya kwamba sasa kuna usingizianaji, kuna magombano, kuna vita, kuna hata kutengana. Lakini cha muhimu ni mwanamke na mwanaume wataacha wazazi wao na watashikana wote wawili. Sasa changamoto hizi mpendwa, tunaambiwa vumilia. Neno nasema tukuambie ya kwamba utamuacha baba yako na mama yako ili upate kwenda na yule mume, na mtakuwa mwili mmoja, na hamutakuwa miili miwili tena, na mtakuwa mtu mmoja. Sasa katika hayo yote ni nini kiko hapa katikati kusudi muitwe mwili mmoja? Kuna changamoto mpendwa. Changamoto hizi lazima tukufafanulie vizuri. Katika ndoa pana changamoto, kuna kutoaminiana katika ndani ya familia, kuna kukosa uaminifu. Na huo ndio nakwambia mpendwa, katika ndoa yako weka mbegu ya uaminifu katika ndoa yako. Weka mbegu ya uaminifu. Ukishaweka mbegu ya uaminifu, basi hizo changamoto zingine zitakapokuja, kuna kitu kinaitwa uaminifu. Na ndio maana mliaminiana, mkaachana kwa wazazi wenu, mkaja mkashikana, mkafunga hata ndoa. Uaminifu. Jambo lingine ni upendo. Ule upendo ukae katika ndoa yenu, na hiyo ndoa yenu iwe ni hiyo upendo, iwe ni kama mtu umechukua mtungi wa maji ama mkebe wa maji ama jerrycan, unanyunyizia katika mtini wa ule uaminifu wenu, na ule ndoa yenu inasimama kama imekuwa imesimama, kwa sababu watu hawa wameaminiana na wanajua wanaelekea wapi. Kama hakuna haya mambo mawili mpendwa, upendo na kunyunyuziana haya mambo na kutengeneza ndoa yenu na kuvumiliana, hakuna ndoa mko nayo. Hakuna ndoa mpendwa. Nimekuja hapa nikuambia ya kwamba Mungu huyu ndiye aliyemtengenezea Adamu mwanamke. Alipotazama akaona hakuna mwingine amefanana na huyu mtu, akamuumbia mwanamke, akamwita Adam Hawa, akampa yeye, akasema mifupa ya mifupa yangu na nyama ya nyama yangu. Kwa hivyo unapooa mke ni mipango ya Mungu, unapopata huyo mme ni mipango ya Mungu, sio mipango yako, ni mipango ya Mungu mpendwa, ili muoane, ili mulete dunia. Vile aliambia Abrahamu ya kwamba nataka mjaze ulimwengu, muwe kama mchanga wa baharini na muwe kama nyota za angani. Ndio maana akaleta hawa watu wawili. Lakini jiulize sasa, tumekosa uaminifu katika ndoa zetu, ni nini itatokea? Asubuhi ya leo nataka nikwambie kwamba mpendwa, usipokuwa mwaminifu katika ndoa yako kutatokea sarakasi. Na mimi sarakasi hizo ndizo naomba kama mtumishi wa Mungu ya kwamba naomba Mwenyezi Mungu akaleta amani katika ndoa zetu, hata tunapoenda makanisani tuwe ya kwamba tuna amani, tuna upendo, tuna uaminifu katika ndoa zetu. Maana Biblia imesema tujitakase tuendapo madhabahuni pa Mungu. Leo asubuhi mpendwa, ama sasa hivi unafarakana na mke wako, unafarakana na mmeo asubuhi hii, na wewe ni kiongozi wa kanisa, wewe ni mama religion, wewe ni assistant pastor, wewe ni mama kanisa, wewe ni mwimbaji, wewe ni shamanzi, umekorofana na familia yako. Na Jerusalem ni nyumbani, kanisa takatifu liko nyumbani. Ndio maana tunasikia wimbo inasema baba ni askofu, mama ni mchungaji, watoto ni wainjilisti. Ndio maana Mungu amesema tutunze hizi ndoa zetu, tuzilinde hizi ndoa zetu, na akaapa akasema mwenye ameunganisha, kenye ameunganisha yeye Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Mpendo wangu, tunza ndoa yako, tunza ndoa yako, uwe mwaminifu, uwe mtu ambaye unaeleweka. Wewe mzee, tunza ndoa yako. Wewe kijana, tunza ndoa yako. Maana katika changamoto zinapoingia, unakuta kwamba wakati zinaingia, nyinyi mumeweka msingi wa kutunza ndoa zenu kwa uaminifu. Msingi wa ndoa na kinacholeta farakano katika ndoa na nyumba kuvunjika ni watu kutoaminiana. Unakuta mwingine ni anafanya vitu ambavyo havieleweki, maswali inaingia, mama umetoka wapi? Nimetoka kwa Jane, na kumbe si kwa Jane, ametoka kwa John. Mzee umetoka wapi? Nimetoka katika mtaa ya wazee, kuketi na wazee kwa vikao. Kumbe sivyo, umetoka kule kwingine umetoka. Sasa mambo kama hayo yakianza kuingia katika ndoa zetu na katika familia zetu, wapendwa, unakuta ya kwamba ndoa hazisimami. Asubuhi ya leo na mchana wa leo nataka ushinde katika hili neno, nikuambia ya kwamba lazima uwe mwaminifu katika ndoa yako na kupenda jamii yako. Kutunza ndoa, narudia tena, sio jambo rahisi. Uishi miaka 10, kuna mambo umepitia mpendwa, kupitia watu wanakuja wanakuambia hiyo familia umeolewa ni masikini, hiyo familia umeolewa ni wachawi, hiyo familia umeolewa wana, yani binadamu na waitaga viruka jembe, viruka jembe, ya kwamba wewe umeoa mke, ulikuwa peke yako, haukuwa na mwingine, lakini sasa kuna watu wametokea kando kando, wanakuambia ya kwamba hiyo familia inasema, hiyo familia inasema.
Wewe mpumbavu usiyekuwa na hekima. Neno limesema, soma Methali 14, mwanamke mwerevu hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa na mikono yake miwili. Nataka nikujulishe mpendo ya kwamba asubuhi ya leo na kuendelea, toka sasa na kuendelea, uwe katika ndoa yako, uwe katika nyumba yako, umeolewa ama umeoa, tafadhali kaa mwaminifu, kuwa mwaminifu kwa mambo yale unayoyatenda. Maana Mungu ndiye alikuweka mahali pale. Mungu alikuandalia huyo mume, Mungu akakuandalia huyo mke. Awa amesoma ama hajasoma, Mungu amekuandalia huyo mke, umlinde wewe, ni msaidizi wake. Na wewe mume umeamuliwa kumpenda. Neno ni kubwa sana, mimi wanakuambia Biblia ni kichaka. Ukitaka kusoma keti sawasawa na akili yako iwe imetulia, na unaposoma neno litaingia na ulitafakari, utapata mwelekeo na nini Mungu anataka katika maisha yako. Asubuhi ya leo nikiangalia sana ndoa nyingi zimevunjika, nikiangalia sana ndoa nyingi zimesambaratika, nikiangalia sana ndoa nyingi hazina uaminifu, nikiangalia sana ndoa nyingi zimejaa makelele na magombano. Kwa nini? Neno moja tu, kutokuwa mwaminifu katika ndoa yako. Kuna mambo Paulo ameandika katika kitabu chake. Haya maneno mimi huwa nayafuatilia sana, maana ameanza na kusema ya kwamba matendo ya mwili ni dhahiri na ndio na ni wazi na ni wazi na ni wazi. Akamwambia Timotheo ya kwamba matendo ya watu wengine ama dhambi za watu wengine huwa zinawaongoza kwenda hukumuni, lakini za watu wengine huwa zinaonekana baadaye. Sasa tafakari hayo mpendwa. Katika ndoa zetu tumeingiza mambo ambayo yanatuhukumu direct. Kwa nini? Tumeingiza tamaa. Hii tamaa imefanya sisi kutokuwa waaminifu katika ndoa zetu. Siku hizi hata wazee wanaolewa. Mzee anaona hana pesa, ama ameshikana na mama mwingine wanamtaka suga mama, ameshikana naye, amemuoa, amesahau nyumba yake, kwa sababu ananunuliwa suti, anawekwa kwa gari. Nasikia wakisema ya kwamba ukishikana na suga mama mwenye ako na pesa, anakununulia gari, anakununulia suti, anakupeleka kila mahali unataka, lakini anakufanya zuzu. Unasahau nyumba yako, unasahau watoto wako, unasahau na kile unatarajia kukifanya kwa sababu ya maisha ya kesho. Mpendwa, kumbuka kuna maisha ya kesho. Kumbuka hii safari ya maisha haya kuna kesho, na lazima utengeneze kutoka leo ili kesho ipatikane. Kama ni utajiri, anza leo mkiwa waaminifu wawili, mnaaminiana kwa biashara. Maana siku hizi wengi tunaweka biashara, mama anafunguliwa mtaji na mwanaume anampa mtaji ule. Sasa mtaji ukishanawiri, mama anaanza kuona wanaume wengine, anaona hao ndio wazuri kuliko mume wake. Mpendwa wangu, tunza ndoa yako. Vile ulianza na umaskini na umefika mahali umefaulu, shukuru Mungu ya kwamba asante Mwenyezi Mungu, nimefaulu kati yangu na mke huyu wangu. Unaanza kuona wanaume wengine, unadharau mume wako, unamuona si kitu, hata unatamka kumwambia wewe ni maskini, huna pesa. Kwa sababu gani? Uliingiza neno tamaa ndani ya ndoa yako. Uliingiza neno kiburi ndani ya ndoa yako. Mpendwa, asubuhi ya leo unapoenda kanisani na unatenda haya, nenda utubu dhambi, mwambie Mungu nisamehe, nimekuwa mtu ambaye si mwaminifu katika ndoa yangu. Kama ni mme, kama ni mke, uombe msamaha na utubu, kwa sababu neno kutokuwa mwaminifu limeingia katika ndoa za watu wengi, limevunja ndoa, zimevunja ndoa. Wake mmekuwa wezi, wamama mmekuwa wezi. Ukiwekewa duka, badala uzingatie ya kwamba kesho mtoto wangu atasoma na nini, wewe unazingatia kwenu, unamuibia mumeo, unamuibia mumeo, unamuibia mumeo. Kila nguo ikipita, kila nguo ikipita, kila kiatu ikipita, kila kitu ikipita ni yako. Badala ukumbuke ya kwamba nimewekewa mtaji wa biashara kusudi tupate unga hapa na sukari na tulipe kodi ya mwenyewe na bado tujiendeleshe katika maisha ya kesho, maana mtoto wetu atafika secondary, atafanya nini?
Anataka masomo mazuri. Ndugu dada, umekosa kitu kinaitwa uaminifu. Umeweka doa katika ndoa yako, umeweka uchafu katika ndoa yako, umeweka neno tamaa katika ndoa yako, umeingiza neno usherati katika ndoa yako, umeingiza matukano katika ndoa yako, umeingiza zaidi ya mno madharau kwa ndoa yako. Nimekuja kukuambia leo, tubu dhambi, tunza ndoa yako. Wacha wizi kidogo kidogo. Hii wizi mnaibaiba kidogo kidogo hii. Ate unataka kufanya vitu ambavyo bwanako hajui. Unataka kufanya vitu bibi hajui. Hata kuna wanaume wengine tunawekewa mitaji na mabibi zetu, lakini sasa ukianza kuona zimeingia, ukiona zimeingia, unaanza kudharau yule mke wako ambaye anafanya kazi kwa City Council, anaokota takataka Nairobi, amekuwekea kazi, unamdharau. Unaanza kuona wale wameoga. Wacha nikwambie mpendwa, nimekuja kukuambia asubuhi ya leo, tunza ndoa yako, maana imesema mwanamume atamwacha mama baba yake ama mwanamke, mtawaacha wazazi wenu, mtashikana wawili, na mtakaposhikana wawili kwa neno uaminifu, wacha hata upendo, uaminifu peke yake. Amini mke wako, amini mume wako, muaminiane kwa kila jambo mnafanya, mtasonga mbele mpendwa, mtasonga mbele. Hata akikuwekea mtaji, hata akikufungulia biashara, akufungulie saluni, akufungulie biashara zozote zile, mpendwa wangu na ndugu yangu, mtaendelea kwa sababu mnaaminiana. Lakini haya mambo yanakuja, oh, si kama wewe nilikuwa nataka. Kweli kuna upendo katika, kuna uaminifu hapo? Upendo wa juu juu, hakuna ule upendo wa ndani. Mungu alisema nimemuumbia huyu mwanamke msaidizi wake. Nyinyi wote mnasaidiana, sio maid umenunuliwa. Hujanunua maid ama hujaoa maid, umeoa mke, msaidiane. Na lazima katika masaidiano ni kuelewana ndani ya nyumba wapendwa. Ndoa nyingi zinavunjika na kupotea kwa sababu ya kutoelewana. Watu hawaheshimiani, watu wamejaza madharau, mwanamke madharau, mwanaume madharau. Unasema mke wako ananuka, badala umtengeneze. Mke ni kuundwa, mume ni kuoshewa nguo, anang'ara, analishwa. Mutumia ngatha aroraga muthuri wake, akamũrugĩra, akamũthambĩria nguo, mũthuri aonekana bararĩ, akonekana nĩ mũndũ wĩna mũtumia mwega, na mũtumia tũmwĩtaga mũtumia ngatha. Nimeanza Kimeru kidogo ama ni Kiluhya kidogo, siwezi kuelewa. Na ni Roho wa Mungu anataka ujue namna hiyo, ya kwamba tengeneza kwako mpendwa. Wacha kusikiliza mambo ya watu kukuambia hata huko si mahali umeolewa, huko ni wapi, kuna umasikini. Kama ulijua ni umasikini na wewe unaanza kueneza, ulikuja hapo kufanya nini? Ulikuwa unajua mume wako ni mjengo, anafanya kazi ya mjengo, na ulimpenda hivyo hivyo na ukamzimia hivyo hivyo mpendo. Vile alikuwa na kanguo kamoja, mkaja mkapendana kwa sababu ya mjengo, mkaleta hata watoto. Sasa umemtenga, unaanza kusema hata huna pesa. Ulikuja kufanya nini kwa hiyo ndoa? Wengine mnajua hawa ni wana bodaboda. Na hata alisema hivyo. Let me come out clearly. Unajua huyu ni mwana bodaboda, ukaolewa na yeye huyo huyo tu mwana bodaboda huyo, ukamzimia vile alivyo. Sasa umemea kiburi, umemea pembe, unaleta ukwenu kwa kabila ya wenyewe, unatoa ujinga kwenu, unaleta kwa ujinga hiyo kwa familia ya watu. Unaambiwa ya kwamba utawaacha baba yako na mama yako, mtashikana na huyu mume na mtakuwa kitu kimoja. Haya mambo ya madharau katika ndoa zenu muondoe, wapendwa. Na mtu ni mzee wa kanisa, na mtu ni mzee wa kanisa, na mtu ni mama kanisa, na mtu ni mwimbaji, alafu leta pale kutuambia Bwana asifiwe. Yupi huyu ambaye hajasifiwa kwako, lakini akuje kusifiwa kanisani? Mnatia nyumba ya Mungu unajisi kwa sababu kupitia ndoa hizi zenu usherati mumejaza hapo. Kuna vyama mumeweka hapa, sijui ni vyama za aina gani, sizitaji. Ni vizuri wamama kuwa na group. Mnakopa pesa, mnakopa pesa bila ruhusa ya waume zenu. Mume ameketi kwa nyumba, anakuta ya kwamba anakuja kuchotwa kwake nyumbani. Ni nini? Mke alibeba loan, mwanaume hajui. Mume anachukua title anapeleka kwa bank, anaweka pale. Mama anakuja kuambiwa, mama, shamba inauzwa. Kwa sababu gani? Mume hakuwa mwaminifu. Yaani ndoa yenu imekosa uaminifu. Wapendwa, Hakuna haja. Ikiwa wewe unafanya mambo kama haya na neno limekuambia ya kwamba utaacha mke wako ama utaacha ndugu yako, dada zako, familia yenu utaiwacha. Kusema baba na mama, it means familia yenu. Unapoenda kwa wenyewe, uwe na heshima, utunze ndoa yako kwa uaminifu, uwe mwaminifu hata upande wa pesa. Unajua mimi mchungaji nakwambia ukweli, hapana enda kanisa ukijua unatesa huyo mke wako, unaenda kufanya nini? Yule ambaye umepewa umtunze, umeshindwa, utakuja kutunza sisi. Ndio maana na tena nasema haya nikiwa nimechambua Biblia vizuri ya kwamba hauwezi kuwa kiongozi kwa watu 500 na wako watano wamekushinda. Mpendo wangu, nataka nikuambie, tunza ndoa yako, wacha kuwa mwizi. Hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili itaendelea na wiki ijayo, ya kwamba ndoa ni nini wiki ijayo, maana ya ndoa. Leo nimekuambia tunza ndoa yako kwa mambo mawili tu. Uwe mwaminifu mpendwa katika nyumba yako, kwa kila jambo unafanya uwe mwaminifu. Na upendo nimeifananisha na jerrycan ama mtungi wa kumwagilia ile uaminifu wenu wa ndoa yenu, na mtakuwa watu wazima wazuri, mtazaa watoto wazuri, mtakuwa matajiri kupitia uaminifu. Tupatane wiki ijayo, na Mungu akulinde na Mungu akubariki. Karibu sana mchungaji, endelea na neno la Bwana.
Wow, Bwana Yesu apewe sifa. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya mwinjilisti Tai. Ama kweli yeye ni mwinjilisti, anaisema vile ilivyo. Waweza kwazika, waweza sikia kukanyagwa, lakini sisi wainjilisti tukisha kukanyaga neno la Bwana hatutakwambia pole, tutakwambia tu kile utafanya, ondoa miguu yako. Kama wewe inawezekana sasa hivi hata umelala huko kwa nyumba ya wenyewe.